Linda Mwananchi. Thank you very much, Archdeacon Eric and the Assistant Archdeacon. Washiriki wote wa kanisa, Mwathani agocwo, Ngai ni wega. Asanteni sana. Mimi naitwa Caroli Omondi, natoka pale inaitwa Suba, Homa Bay, kule kule kwa ziwa Mfangano Island, Rusinga Island, huko ndio natoka. Niko na furaha kuwa na nyinyi leo. Mimi kazi yangu ni rahisi sana. Kwa Linda Mwananchi, I'm the spokesperson. Kwa Azimio, ile chama ya Baba Raila Amolo Odinga, I'm the secretary general. Lakini leo nitaongea kama spokesperson wa Linda Mwananchi. Ya kwanza ni kusema shukrani kwa Gavana Irungu Kang'ata kwa kufanya juu chini tufike hapo, kutengeneza maneno na kwa kutuunganisha na Wakenya wenzetu kutoka Nyandarua na Laikipia. Asante sana gavana. Na wenzangu wote vile tumekuja, we are not full house. Mnaona wengine hawako. So kitu ya kwanza, let me bring the apologies of the following. Honorable Babu Owino. Si mnajua Babu Owino? Kama baada ya baba ni, kama sio baba, babu ni ta. Baba alituacha, lakini alituacha na babu. Honorable Babu Owino, unamjua, anataka kuwa gavana wa Nairobi. Leo hii ako na shughuli ya tournament ya pool, inaitwa pool tournament Nairobi, the whole of Nairobi. Ilianza jana. So he's engaged there, hangeweza kufika leo. But atafika next round, tutakuja na Babu Owino. Lakini I bring his apologies. Na alafu alikuwa na mkutano na wale watagombea viti katika mrengo wa Linda Mwananchi Nairobi. Tunapanga maneno ya Nairobi. Tunataka kufyeka wale ODM yote Nairobi tuwatoe, wale wamebaki walinda tumbo huko. So Babu ako na hiyo mkutano leo. Nataka kuleta apologies from none other than Sifuna. Sifuna. Si mnamjua? Mheshimiwa Sifuna, senator na kiongozi wetu, na kiongozi wetu mwingine Mheshimiwa His Excellency James Orengo wako Kisumu saa hii. Wameenda kwa shughuli nyingine kanisa Kisumu. Utaona kwa magazeti na runinga. Wako Kisumu saa hii, wako huko na wenzetu wengine, ndio sababu hawako hapa. Apologies from Pauline Njoroge, dada wetu leo, she's a bit unwell. As soon as she recovers, tutarudi na yeye hapo. Nimesahau mwingine? Yes, Mheshimiwa Makau, Patrick Makau wa Mavoko. Mheshimiwa Patrick Makau pia, I bring his apologies, he is out of the country. He has traveled. Mheshimiwa Clive Gisairo pia mwenzetu kutoka Kisii, and like Pauline, is not well today. And we also have apologies from Mheshimiwa, nani nimesahau? Ya Danson Mwashako kutoka Taita Taveta. Kwa sababu next weekend 18th tunaenda Taita Taveta, Mheshimiwa Danson Mwashako yuko nyumbani Taita Taveta anapangilia maneno yetu, ndio sababu hayuko hapa. But we will be with him next weekend Taita Taveta. Sasa nataka kusema machache. Kwanza nataka kuongea, mimi sio mkabila, lakini mtanikubali niongee kama Mjaluo leo kwa sababu niko milima. Miaka nenda miaka rudi, kila mtu amepanga siasa yake kuleta magawanyiko kati ya Wajaluo na Wakikuyu. I want to talk about this thing hapa milimani leo. Ukisoma historia ya nchi hii, mara ya kwanza hata watu kukaa chini Nakuru kuunda ile kitu ilikuwa inaitwa Mau Mau, kuleta uhuru nchi hii, ilikuwa mkutano ya Bildad Kaggia, Kuku Karumba na Achieng' Oneko. Si mnakumbuka Achieng' Oneko? Tulikuwa pamoja siku hizo. Hata mzee Achieng' Oneko akawa mbunge wa Nakuru. Hakukuwa na Jaluo kumchagua Nakuru, ni Wakikuyu ndio walipigia kura Nakuru akawa mbunge, kwa sababu Achieng' Oneko alikuwa mtu wa Mau Mau. Baada ya hiyo tulikuwa na rafiki wetu mzee mwingine Nakumbuka Munywa Waiyaki alijulikana sana na James Gichuru kutoka kule Limuru. Hawa ndio waliunda KANU na Thomas Joseph Mboya. Hawa ndio walileta KANU nchi hii, na watu wa karibu sana wa Mboya kulikuwa mzee mmoja Murang'a hapa alikuwa anaitwa Gikonyo Kiano. Hata wale watu walipelekwa ng'ambo kutafuta elimu, ilikuwa kazi ya Mboya na Gikonyo Kiano. Hiyo ndio ilikuwa kazi yao. Mnakumbuka Raila Amolo Odinga, mtu wake wa karibu alikuwa Kenneth Matiba, na mtu wake mwingine wa karibu alikuwa anatoka Nyeri hapa, alikuwa anaitwa Waruru Kanja. Jaramogi mwenyewe Odinga alikuwa karibu na Kenyatta na Bildad Kaggia. Si mnakumbuka hiyo? Lakini hapo katikati maneno imekuwa wameleta shida, watu wa milima na watu wa ziwa, hatuwezi fanya kazi pamoja, nchi inaenda mbaya. Tunataka hiyo kitu ikomee. Ndio sababu sisi tumeamua kufanya kazi na ndugu wetu Irungu Kang'ata, tutafanya kazi na Ndindi Nyoro, tunaenda kutafuta Wamunyoro, tutaungana pamoja tulete mabadiliko nchi hii. Hatutaki hii uhasama ya ukabila huwa inaendelea mbele. It is not helping anybody. It is just being used by groups to impose themselves and bring bad leadership to Kenya. It is time to reconcile the Luos and the Kikuyus. It is time to forget the past. It is time to forge a new future. It is time to find a new pathway. And that is why we are here. And I'm very confident we will succeed. Tumekubaliana hapo? Ingine nataka kusema hivi. Kuna uchaguzi hapo tu karibu wa Ol Kalou. If you read the Bible, unajua Yesu alipopewa batizo alienda akajificha kule milimani. 40 days of fast, 40 nights of fast. Then the Satan decided to tempt him. Shetani alienda kwa Yesu to tempt him, kumweka kishawishini. Akaambia Yesu, kama wewe ni mtoto wa Mungu, haya tengeneza mkate kutoka kwa haya mawe ukule tuone. Jesus refused. Akamwambia kama wewe ni mtoto wa Mungu, ruka kutoka kule juu ya kanisa tuone kama Mungu atakushika. Yesu akakataa. Ya mwisho akamwambia Yesu, kama wewe ni mtoto wa Mungu, piga magoti, sema maombi, unitambue kama kiongozi wako, nitakupatia dunia mzima na kila kitu iko ndani yake. Yesu alikataa. When the devil wants to tempt you, they promise you worldly things. It is what is happening in Ol Kalou. Hatujaona uchaguzi, watu wanapewa viatu, unapewa mattress, unapewa gas cylinder, unapewa pesa. Every Friday pesa inakuja na M-Pesa kwa sababu ya uchaguzi, ili mfanye kitu ambayo hamtaki kufanya. Na mimi najua watu wa Ol Kalou, mimi najua watu wa Ol Kalou sio ngati, si mnajua ngati? Hawa sio ngati, hawa sio watu wa waoga. And I'm sure they'll do the right thing. Hiyo mali ni pesa yao, ile imeibiwa Monday to Friday, Saturday wanapewa. Wachukue hiyo pesa waweke mfukoni, mattress waweke vizuri, kila kitu. Lakini 16th of July, watu wa Ol Kalou, the world is watching whether you will protect your sovereignty and leave the words of Dedan Kimathi. It is better to die while standing than to live on your knees. Kwa sababu ile kitu wanafanya kule ni kuwaweka kwa utumwa, muwe slaves ya pesa yao, wanawaibia, wanawarudishia, alafu wanachukua kura yenu. Hiyo sio haki. Na mkiwa na watu huko, marafiki, relatives, tell them the entire hope of the republic is on the people of Ol Kalou to bring this kakistocracy down. Kakistocracy is the worst form of government. A government of bad men, by bad men, for bad men. Hiyo ndio serikali tunayo sahihi. Ndio sababu wanaua vijana, wanaibia wakina mama, ukienda hospitali hakuna dawa. They are doing all the evils that we have seen. Kwa haya machache, Mimi nataka sasa nimkaribishe hapa mwenzangu Mheshimiwa Kibagendi, Anthony Kibagendi, mtu wa Arsenali. Walishinda kikombe, siku hizi wanaongea sana. Ongea na wenzetu. Asante sana, karibu.
Asante sana mheshimiwa. God is good. Najua masaa imesonga sana, ni saa 7. God is good and all the time. Asante sana. Mimi kwa majina ninaitwa Anthony Kibagendi. Mimi ni mjumbe wa Kitutu Chache South. Kitutu Chache South ni Kisii County, Kisii Town. Kwanza narudisha shukrani kubwa kwa kanisa hili kwa kutukubalia tuweze kuja kuabudu nanyi, na pia nimrudishie ndugu yetu Gavana.